Mabingwa Ulaya inaendelea hii leo ikiwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe hilo. Ikiwa ni dakika ya 9 ya mchezo kati ya Man City na Paris Saint-Germain ambapo Man City anamkaribisha PSG katika dimba la Etihad Stadium. Na ikumbuke kuwa mechi ya mwisho ya Man City na Paris Saint-Germain PSG, Man City aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo hii leo Man City ana nafasi kubwa na PSG pia ana nafasi kubwa, ikiwa na goli la ugenini la Man City ni magoli 3-1. Na leo hii PSG anahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili mradi aweze kufuzu hatua ya fainali ya kombe la mabingwa Ulaya. Na nikutajie tu kikosi cha kwa haraka haraka kabisa ambacho kilichoanza hii leo. Nianzie mpande wa Man City. Kikosi cha Man City, golini anasimama Ederson Moraes, namba 2 ni Kyle Walker, namba 3 ni Alexander Zinchenko, namba 4 ni Ruben Dias, namba 5 ni John Stones, namba 6 ni Fernandinho, namba 7 ni Philip Foden, namba 8 ni Ilkay Gundogan, namba 9 ni Kevin De Bruyne, namba 10 ni Bernardo Silva, namba 11 ni Riyad Mahrez. Hicho ndicho kikosi cha Man City ambacho kitachokabiliana dhidi ya PSG, na mfumo unaotumia ni 4-3-3. Na upande wa PSG golini ni Keylor Navas, namba 2 ni Alexandro Florenzi, namba 3 ni Abdou Diallo, namba 4 ni Presnel Kimpembe, namba 5 ni Marquinhos, namba 6 ni Ander Herrera, namba 7 ni Angel Di Maria, namba 8 ni Leandro Daniel Paredes, namba 9 ni Mauro Icardi, namba 10 ni Neymar, namba 11 ni Marco Verratti. Hicho ndicho kikosi cha PSG ambacho kinachokabiliana dhidi ya Man City, na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na wachezaji wa akiba wa Man City yuko Scott Carson, yuko Nathan Ake, yuko Raheem Sterling, yuko Gabriel Jesus, yuko Sergio Aguero, yuko Rodrigo, yuko Benjamin Mendy, yuko João Cancelo, yuko Fernando Torres. Na upande wa PSG walioko bench ni Sergio Rico, Matheus Ladriamam, yuko Kylian Mbappe, yuko Rafinha, yuko Daniel Pereira, yuko Moise Kean, yuko Pablo Sarabia, yuko Julian Draxler, yuko Mitchell Barker, yuko na Clarence Dagba. Hicho ndicho kikosi cha ambacho wako wachezaji wa akiba. Ikiwa ni dakika ya 12 ya mchezo, Man City anapatia goli la kwanza kupitia kwa Riyad Mahrez. Kwa hiyo Man City anaongoza goli 1 bila, Man City anakufa na bado hajapata bao. Na nikumbuke kuwa sasa hivi aggregate ya michezo yao ni magoli 4-1, ambapo Man City anaongoza katika kipindi hichi cha kwanza, na referee ni Bjorn Kuipers, ni kutoka Uholanzi. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.